Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa Wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Munyama.
Yoyo, mambo ni mazuri sana. Siku chache ambazo zimepita tuliona kwenye mitandao mwanamuziki Harmonize akilalamika kweli kweli kwamba anamhitaji mwanadada Kajala aweze kurejea mjengoni ama kwenye himaya ya mwanamuziki Harmonize. Na mwaka jana bwana, mapenzi ya mwanamuziki Harmonize yalishamiri kweli kweli na watu wengi walimpongeza Harmonize pamoja na Kajala kwenye mapenzi yao, na baadaye wakaachana bwana. Sasa Harmonize amekuwa na malalamiko mengi sana kwamba Kajala rudi, Kajala rudi, na hatimaye mwanadada ama mwanamama Kajala ameamua kufika mjengoni Konde Gang HQ.
Kwa msamaha ambao jamaa ameuonyesha, ameonyesha msamaha, ameomba msamaha kutoka moyoni. Unajua kuna ile kuomba msamaha bla bla, ile mna message moja message mbili, hapana. Yaani mpaka sisi watu wa nje tunakuja kujua, inaonyesha kweli jamaa amehangaika sana. Kwa sababu Harmonize sawa, hela ya kumpa Kajala nayo, kumtumia message kwa, lakini mpaka umeona hivyo unajua amefanya zile jitihada zake za chini chini mpaka imeshindikana.
Harmonize.
Kwa hiyo alichoamua sasa iweke hadharani ili na Watanzania na dunia nzima ipate kufanyaje, ipate kumuelewa. Na ndio maana mpaka leo ndugu mwandishi unaniuliza mimi hizo habari. Kweli mimi hizo habari zimenifikia, nimezifuatilia, nimeona kweli jamaa kweli ametubu na anahitaji kuomba msamaha. Najua Kajala ana roho ya huruma na ni mama, tunawakosea sana, na ndio maana mpaka ameweza kumsamehe na leo hii amerudi kwa Konde Boy, maisha yanaendelea.
Sasa kuna wengine wanasema kwamba mwanamama Kajala anakosea sana anapokuwa anaingia kwenye mahusiano na Harmonize. Wewe unaonaje hii kwamba Kajala anakosea kuingia kwenye mahusiano na Harmonize?
Kwa hao wanaosema hivyo kwa sasa hivi nitaambia kwamba wanakosea. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo ndugu mwandishi? Kwa huu msamaha ambao ameufanya Harmonize haujawahi kufanyika. Sasa imagine tu Harmonize ndo hivi alikuwa na vichange change hivyo vidogo. Je, mtu ambaye alikuwa na hela unafikiri angesafa vipi? Kwa hao ambao wanaongea hivyo hawajawahi kupenda au shehe wangu. Mimi nakwambia ule ukweli, hawajawahi kupenda. Lakini mwanamke ambaye umempenda na umemkosea na unajua thamani yake, lazima uombe msamaha kwa kila hali, juu na chini, yani afe kipa afe beki.
Au sio? Lakini ngoja, wewe unapokuwa unamwangalia Harmonize, ukimwangalia Kajala, ni nani ambaye alimfanyia makosa makubwa mwenzake?
Harmonize alifanya makosa makubwa na ndio maana mpaka yeye anaomba msamaha. Alifanya makosa makubwa sana.
Harmonize.
Alifanya makosa makubwa sana.
Harmonize alimfanyia makosa makubwa Kajala, Mama Paula.
Alimfanyia makosa makubwa sana na hata ingekuwa ni mwanamke yoyote asingeweza kukubali kitu kama kile.
Sawa, na baada ya mwanamama Kajala kushika picha ya Harmonize kwamba tayari amekubali kurejea kwa Harmonize, kuna watu wengi wameweza kumpongeza Kajala kurudi kwa Harmonize. Nimeona mwanadada Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana kwa Kajala kurudi kwa Harmonize. Wema Sepetu naye yuko sawa kumpongeza Kajala kurudi kwa Harmonize?
Yupo sahihi kabisa. Unajua nikwambie kitu kimoja. Harmonize amerudi nyuma, amejua amejikwaa vipi. Sawa, na ndio maana ameomba msamaha mkubwa.
Unapokuwa unamuona mwanamama Kajala amerejea kwa moyo wote kwa Harmonize ama naye akaingia mguu ndani mguu nje?
Sasa kwa sasa hivi alivyorudi hawezi kwenda tena mguu nje mguu ndani. Sawa, yule sasa hivi amerudi nyumbani kwake, amerudi kwa Konde Boy. Kama unakumbuka yale mahaba yao yale picha picha zilizokuwa zinaenea nini, mambo mekundu mekundu yale kama unayakumbuka, ndio amerudi nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Huwezi kusema eti Kajala amerudi mguu nje mguu ndani. Kajala sio mtoto mdogo au kama ajifunzi leo kwenye mambo ya mahusiano, ni mkongwe na ana mtoto mkubwa tu. Umeshanielewa ndugu mwandishi? Kwa maana hiyo Kajala amerudi kwa moyo wote. Amerudi kwa moyo wote kwa Harmonize ili maisha yaweze kuendelea. Na mimi nitakwambia kitu kimoja. Utamwona Konde Boy sasa hivi anabadilika na kuwa mtu wa familia. Unajua unaweza kuwa mwanaume alafu unaweza kuwa sio baba wa familia kwa sababu ni mwanaume tu na jinsia ya mwanaume, basi unaweza kuwa na wanawake hivi na hivi basi. Lakini sasa alafu kuna ile kujituni mtu kuwa baba wa familia sasa. Ndio ambapo Konde Boy sasa hivi ndio anapoelekea kutokana na ule msamaha aliotubu mpaka ameweza kusamehewa.
Unataka kuniambia kwamba sasa hivi tutarajie kumuona Kajala amebeba ujauzito wa Harmonize? Ujauzito sasa tutegemee kuona ujauzito hapa na Harmonize na Kajala?
Mimi ningeomba kwanza wafunge ndoa. Yaani mimi ndio ambacho ningetarajia kwanza, wafunge ndoa kwanza. Sawa, ili kwamba waonyeshe kwamba ukomavu. Unajua ukifunga ndoa unaonyesha kwamba wewe sasa ni mkomavu na umekuwa umekomaa sasa. Sawa, kwa mimi ningeomba kwanza, ningependa sawa, ningeweza kuwashauri au kama naweza kupata bahati ya kuwashauri. Yaani huu msamaha huu unavyoisha sawa, na huu mfungo msamaha huu ambapo Kajala amerudi ameupokea kurudi kwa Harmonize. Na mfungo huu ukiisha, sawa, ndoa Maisha mengine yanaendelea.
Wafunge ndoa kabisa.
Wafunge ndoa kabisa na maisha yanaendelea. Ndio kitu ambacho mimi ninachotaka. Unajua kwa sababu gani? Yaani waonyeshe ukomavu, waonyeshe ukubwa yani. Alafu muda mwingine mambo ya kitoto yanakuwa yanakaa pembeni. Harmonize kuomba msamaha mkubwa, unajua ameomba msamaha mkubwa sana.
Amelialia sana.
Amelialia sana ndugu mwandishi, wewe unafahamu. Hatutegemei leo hii mara eti tunasikia tena mara hivi, mara hivi, mara hivi. Sasa hizi drama hizi za bongo bongo nini hizi za bongo movie na bongo bongo muziki hizi, tutaachana nao kabisa. Yaani tukiona Harmonize anarudia vitu vya, tutaachana nao kabisa. Tunategemea sasa waonyeshe ukomavu, baba na mama wamekutana, wamerudi nyumbani, maisha yanaendelea, ndoa na vitu vingine basi. Kwani kuna kitu gani? Ndio hivyo, kwa sisi tunategemea hivyo kwanza wafunge ndoa, tunabariki. Kwanza tunabariki ndoa kwanza. Wafunge ndoa alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Wafunge ndoa kabisa.
Wafunge ndoa kabisa kwamba Kajala na Harmonize ndoa front page, watu wote tunaona pale na live, sawa, nini sherehe yao inakuwa live kama mwenzao tu Kiba alivooa. Kiba si alioa bwana. Kwenye ndoa kukosekana migogoro migogoro hata kwenye mahusiano. Kiba aliole pale live imeruka, watu wote tumeona, yule pale ndo mke wa Kiba na ndoa nini kila kitu. Kwa hata Harmonize na Kajala ndoa na hivyo hivyo, baada ya mfungo tu wa Ramadhani Harmonize na Kajala wanafunga ndoa.
Yep, bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza jambo la mwanamama Kajala kuweza kushika picha ya mwanamuziki Harmonize, na hii ni ishara tosha ama dalili tosha kabisa kwamba mwanamama Kajala ameweza kurejea kwa mwanamuziki Harmonize. Kwa sababu ukiangalia mwanamuziki Harmonize amelia kweli kweli siku chache ambazo zimepita, na tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize alitangaza mbele ya mama yake mzazi kwamba ameshindwa kufunga kwa sababu ya penzi la mwanamama Kajala aka Mama Paula, na watu ni wengi ambao wamempongeza mwanamama Kajala kuweza kurejea kwa mwanamuziki Harmonize. Nimeona kuna comment ya mwanamuziki anaitwa Diamondplatnumz Simba anasema kwamba ni jambo jema sana Kajala kuweza kurejea kwa mwanamuziki Harmonize. Na ukiangalia pia nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mbosso Khan. Mbosso anasema kwamba Harmonize na Kajala fanyeni mpango muweze kufunga ndoa ili mashabiki zenu waweze kuenjoy na kuendelea kuwashabikia. Na nimalizie malizie hapa, ninaona kuna comment hapa ya Rayvanny Vivani Boy Chui, kijana kutoka Mbeya anasema kwamba Kajala nakupa big up kubwa sana, umeamua kurejea kwa moyo wako wote mikononi mwa tembo. Kijana kutoka Chitoholi, mzee wa Never Give Up. Na mwaka huu bwana Harmonize alikuja na ngoma yake inaitwa Mwaka Wangu, ngoma ambayo ilitikisa watu kweli kweli, na watu wengi waliendelea kumpongeza mwanamuziki Harmonize kuendelea kufanya vyema kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza na au nini maoni yako baada ya mwanamama Kajala kuweza kurejea kwa Harmonize? Comment hapo chini neno moja tu ama alama ya kopa kopa kuhusu kapo hii mpya kwa mara ya pili, au sio?
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Mnyama.